Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tunawapongeza sana viongozi kwa kazi mnayoifanya, maana mtu aweza akaja akajiunga bila kusema, kueleza kile mnachotarajia kukifanya ili aone kinamfaa na hatimaye aweze kujiunga. Kwa hiyo nawapongeza viongozi. Lakini pia mmefungua account, maana kigezo kimojawapo cha kusajili kikundi kama hiki mlichokisajili ni lazima muwe na account ambayo tayari imeshakidhi na ina 100,000. Hela nyingi sana, mwapigeni makofi jamani. Hata ile aliyoleta Mchina inaenda kuongezea kwenye 100,000 yetu. Lakini maeneo ambayo mnalenga kwenda kutoa elimu ni maeneo muhimu mno. Kutoa elimu ya kijinsia mashuleni, kufanya semina kwa wajumbe wote ambao wameingia ambao ni wapya, kuwaendeshea semina ili mwisho wa siku mwe kitu kimoja kwa ajili ya kwenda kutoa elimu nje. Kuwafikia wanafunzi wote katika shule za msingi. Mkienda kueleza masuala ya jinsia kule yatasaidia mno. Kueleza haki za mtoto yatasaidia mno. Ni mambo ambayo mimi ninayafanya kila wakati, lakini pia ujio wenu utakuwa umesaidia sana. Maana kuna sehemu labda mimi sifiki, nyie mtafika. Haya, mmesema mna changamoto. Mna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, hamna ofisi. Changamoto ya pili, mtaji mdogo. Changamoto ya tatu, kukosa vitendea kazi. Kuna changamoto hapa inaweza ikajimaliza yenyewe kama kuna changamoto nyingine itatatuliwa. Ikitatuliwa changamoto ya namba 2 itakuwa imetatua changamoto namba 1. Kwa sababu sisi tunakosa ofisi kwa sababu labda hatuna fedha ya kukodi, si ndio? Kwa hiyo tukiwa na fedha ya kukodi, maana yake tutapata ofisi. Tukiwa na fedha tutapata ofisi ya kukodi. Vitendea kazi kwa vyovyote labda mtahitaji kompyuta hapo baadaye ili muwe wa kisasa zaidi, si ndio? Jamani, mbona mnaongea kama mnielewi? Yaani mmelala njaa, njaa. Nasema changamoto ya kukosa vitendea kazi ili ofisi yenu iwe ya kisasa, huko baadaye mtahitaji kuwa hata na kompyuta, mtahitaji kuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitafanya ofisi yetu iwe kufanya mambo yetu. Kwa hiyo mahitaji, mkasema mnahitaji fedha milioni 2, mnahitaji t-shirt za shilingi 700,000 na kadhalika. Lakini ya mwisho katika maombi mkasema mnaomba ulezi kwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya na diwani, si ndio ulichosema? Ni mimi au mnataka mkurugenzi wa jiji? Kwangu na mkurugenzi awe mlezi, si ndio? Haya mimi nitayafikisha kwa mkurugenzi, lakini mimi kama mnanihitaji ulezi ni moja kwa moja, yani imeingia moja kwa moja. Kwa vile mmeniheshimu, mmenikaribisha katika utatuzi wa hizi changamoto namba 2 ya ukosefu wa mtaji mdogo, mimi nitaichangia hii klabu 500,000. 500,000, nafikiri tutakuwa tumepata kusema kuanzia, si ndio? Lakini pia nitajitahidi sana kutafuta watu mbalimbali waweze kutusaidia kwenye hii klabu yetu. Kuhusu vitendea kazi, kwenye maofisi mbalimbali kuna watu wanabadilisha thamani.
Zinaitwa samani au samani? Samani. Wanabadilisha, yaani inaweza ikawa imetumika miaka miwili kompyuta, anaiweka pembeni, ananunua nyingine. Hilo hata pale jiji lipo. Kwa hiyo kwa kuanzia tunaweza tukaenda kwenye mashirika mbalimbali tukawaomba hata kompyuta za kuanzia na nini, ili tuje ofisi yetu iwe ya kisasa zaidi. Napata hata wale ambao wanaweka furniture zingine pembeni bado zima, wananunua zingine, basi tutaomba sisi furniture hizo ziweze kutusaidia kwenye ofisi ya kwetu. Sawa? Kwa hiyo hii 500,000, mwenyekiti yuko wapi? Hii 500,000 ndo tunaelekea kata. Ndo tunaelekea kumaliza mwaka wa fedha, tunamaliza tarehe 30. Kwa hiyo tusipoipata ndani ya muda huu mpaka tarehe 30, mapema mwezi wa 7 itakuwa imepatikana.
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio mbalimbali yaliyofikiwa na klabu hii kwa uchanga wake, kuna changamoto ambazo zinatukabili. A. Kutokuwa na ofisi kwa ajili ya huduma za kila siku za klabu. B. Mtaji mdogo kwa ajili ya kutolea elimu maeneo tofauti tofauti katika jamii. C. Kutokuwa na vitendea kazi kama vile t-shirt, usafiri kwa ajili ya huduma. Mahitaji. Ndugu mgeni rasmi, KAPS Gender Club ina uhitaji wa mambo yafuatayo. A. T-shirt na kofia kwa ajili ya huduma ya wanachama, jumla ya t-shirt 50 ambazo zinagharimu jumla ya shilingi 750,000. B. Pia tunahitaji fedha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuanzia kutolea huduma na semina kwa wanachama katika eneo chaguliwa kwa hatua ya awali. C. Kuwa na ofisi rasmi kwa ajili ya kuendeshea shughuli za kila siku za club kwa viongozi na wanachama na utunzaji wa taarifa na kumbukumbu mbalimbali za klabu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, KAPS Gender Club kupitia uongozi na wanachama wote tunapenda kukuomba na kuwaomba Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa Jiji la Mbeya, Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Itezi na viongozi wote wa dini kuwa miongoni mwa walezi wa klabu yetu, kwani uwepo wenu kwetu ni mkubwa sana zaidi ya sana.
Kwa majina naitwa Brighton Dennis, mkuu wa chuo cha maendeleo ya jamii KAPS Mbeya, lakini pia ndiye mlezi wa KAPS Gender Club. Labda niongelee kidogo mazumuni ya KAPS Gender Club ambayo iko ndani ya chuo cha maendeleo ya jamii KAPS Mbeya. Yako mengi sana. Inajieleza tu, ninaposema Gender Club ndani yake kuna mambo mengi sana. Lakini sasa tunaangalia kuna faida kubwa sana. Moja, tunaweka usawa. Mbili yake tunaona kwamba binadamu wote ni sawa. Manake bila tukiyafanya hayo itatupelekea kuwa sawa katika jamii. Kwa hiyo ndio malengo hayo ya KAPS Gender Club.
Kwa majina yangu naitwa Asnati Misigaro, ni mwanachuo hapa KAPS Community Development Mbeya. Kwa mimi nimeona hii Gender Club imeanzishwa ina umuhimu kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeleta usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Kumekuwa na usawa ambao hata mimi nimejifunza. Lengo kubwa sisi ni kwa ajili ya kuweka usawa na haki ziwepo kati ya mwanamke na mwanaume.
Yes, kwa majina mimi naitwa Nelson David, ni mwenyekiti wa KAPS Gender Club. Kwanza nipende tu kuitambulisha kwamba KAPS Gender Club kama tulivyoanza awali imeanza mwaka jana, mwaka 2020, ambapo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya jinsia kwa rika na jamii nzima. Lakini pia KAPS Gender Club sisi kama viongozi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafikia jamii kuanzia wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari kwa kuanzia, lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafikia wanajamii wote wanaozunguka jiji la Mbeya katikati na pembezoni mwa mji.
Kusema kweli kumekuwa na faida nyingi sana Kwenye Gender Club kwa sababu tumeona ni club ambayo inaweza ikatusaidia na ikasaidia pia jamii, si mimi peke yangu bali hata jamii kiujumla, kwa sababu ni mambo ambayo tunaishi jamii katika jamii, mambo yanayotuzunguka kila siku. Hasa kuna elimu za ukatili, jinsi gani ya kuweza kuishi na watu, jinsi gani ya watu mwanamke na mwanaume kushiriki kwenye maendeleo. Kuna faida nyingi sana. Kwa mfano kama vijana wakipata hii elimu kuhusiana na ajenda, ni kitu ambacho kitasababisha sana watu kuingia kwenye maendeleo, kwa sababu sasa tunaona sasa hivi tunahisi wa kike. Yote kwa sababu tu ya mgawanyo wa majukumu kwamba huyu hapa kumbe wanawake na watu wote wapo sawa, yani sisi wote tupo sawa.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Baby, yes I do.